Ndio lugha na ishara ya viongozi wa broad based. Yangu ni machache. Safari imekuwa ndefu ya sisi wanasiasa. Tumekuwa mlengo wa Kenya Kwanza. Na sisi kama watu wa Kenya Kwanza tukiongozwa na Daktari William Ruto, tumekuwa na manifesto na tumetenda. Affordable housing inaonekana. Ikikuja kusafisha Nairobi River pale inaonekana. Iwe ni masoko, modern markets ambaye hata wamama wetu wakiwa na watoto wadogo wanaweza kunyonyesha. Iko na mpaka refrigeration. Huyo ni kiongozi ako na njia ya Singapore ama hana? Si ako nayo? Na lazima Singapore ianzie hapa papa hapa Nairobi, kwa sababu huu ndio mji wetu na hii ndio capital city yetu. Mabarabara pia hapa Nairobi kushirikiana na viongozi William Ruto anaweka. Sasa mimi niwaulize wanaume, wazee, ndugu zangu, hata wewe kuanzia Monday unanunulia mrembo nyama, ikifika Tuesday umenunua chocolate, ikifika Wednesday namna hiyo, Thursday namna hiyo. Si hata ukifika Saturday utakuwa na mategemeo? Si utakuwa na maono? Utakuwa na ile tunaita hope. William Ruto ametembea na kazi yake inaonekana. Jambo la pili, mimi nimeona wana ODM wengine wachache tu ambao wamenogonezana, wameshindwa kufanya kazi. Chama imefanya yake, imewaambia tafadhali tuondokeeni, tuendeleze kazi ya wananchi. Badala wasimame wafuate na wananchi, wao wanasimama wanaanza kusema ya kwamba William Samoei Ruto anaharibu ODM. Mimi nataka kuambia watu wa ODM wakiongozwa na Sifuna na ile fraction iko hapo, watoe William Samoei Ruto kwa mdomo yao. Kila mwanaume achunge boma yake. Sisi tumekaribisha wana ODM katika chama cha UDA, ishara ya kwamba ndio hii leo. Last week pale Kenya Science tulikuwa na mkutano wa mama, tukawauliza tuendelee na broad base tusiendelee. Wao wenyewe walitupa majibu wakasema tuendelee. Mimi nataka kuwauliza wazee, tuendelee na broad base ama tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Na kama nyinyi mmesema na nyinyi ndio wadosi wetu, nani huyu mwingine anaamua? Watu ambao wanaweka tumbo zao mbele. Sasa wao wameamka, wakilala, wakiamka, kila kitu ni William Samoei. Watafute mwanaume mwingine wakishinda wakiweka kwa mdomo. Hawana sera, hawana maono, hawana ajenda. Si wanaume wanafaa kuwa ngangari? Sasa hawa ni wanaume wagani tunaona? Wewe mwanaume unatingishwa kidogo, unaanza kwenda ukililia mwanaume mwenzako, ati ndume mwenzako ako na kifua kama wewe, unasema amekufurusha. Namna gani bwana? Mimi tunaomba wanaume wetu wa Nairobi. Wanaume wa Nairobi ni wanaume wako na bidii, wanaume wachapa kazi, wanaume ambao wanajua kushikilia vyama vyao. Mimi nawaomba tafadhali, kama wale wanaume wamefurushwa waende wakienda, na niwaombe wana ODM tafadhali, sisi kama chama cha UDA, boma yetu iko shwari, boma yetu ni self-contained, boma yetu iko na kila kitu. Sisi tumejipanga. Hawezi sema utaoa bibi wa pili kama hujajipa. Kwa hivyo sisi tuna nafasi mingi za kushirikiana na wana ODM. Msisikie hata kamwe ni kama hamna nafasi ile. Mimi nawaomba ndugu zangu, Baba Raila Amolo Odinga wakati wote akitafuta kiti cha urais alishirikiana na ndugu yetu ambaye anaitwa Stephen Kalonzo, na haswa hapa Nairobi walishirikiana.
Lakini mimi nataka kuwauliza swali moja. Kama Wakamba waliwashikilia kiasi hicho, mtaachilia mtoto wa Eastern? Mtamwachilia kweli? Mtamwachilia? E jatelo nango intie. Si mtashikilia vile baba alikuwa anashikilia Wakamba? Kwa sababu Nairobi ni ya jamii zote. Mnataka mtukubalie tafadhali. Mama Passaris ametangaza ya kwamba yeye kiti ameacha. Amesema ya kwamba ameserve term mbili, anataka kuachia mwanamke mwingine. Hata we ukiangalia na macho, mtihani rahisi jamani. Mtihani rahisi jamani. Iko sawa, iko sawa. Iko chonjo, haiko chonjo. Mimi nawaomba kura zangu za Nairobi Woman Rep 2027. Tutashirikiana na ODM, wao wachukue viti mbili za county na sisi UDA tuchukue viti mbili za county. Na hizo zingine za constituency pia tutapanga. Si boma inapangwa namna hiyo? Si inapangwa namna hiyo? Si kila mtu atakuwa sawa?
Habari zenu? Haya, mko salama? Watu wa Nairobi tuko salama? Leo si ni mkutano ya wazee. Sisi kama viongozi hatuna mambo mingi ya kuongea sababu shida za wazee zote tunajuana. Na mimi ni mzee, si ndio? So yangu ni kuwaambia hii safari tumeanza pamoja ya kuleta kiti ya rais, sababu sisi rais wetu ambaye tunajua ametusukuma mpaka hapa saa hii tuko na Baba Raila Odinga, alituacha wapi? Baba alituacha wapi? So sisi tushikane pamoja, watu wa ODM, watu wa UDA, twende pamoja hii Nairobi tupate viti zote kutoka ya governor mpaka ya MCA, si ndio? Na hiyo inawezekana tukishikana pamoja. Ya mwisho ni kusema, kwa sababu kuna maneno nataka Mheshimiwa Kajwang' ujue, ni ya kwamba sisi delegates ya ODM na UDA tushikane, tujuane, ndio sasa wale watu wako kwa Mheshimiwa Kajwang' tuweze kujua, Kajwang' ajue watu wa UDA ni hawa, watu wa ODM ni hawa. Ya mwisho, kukua royo, hii ni ya mwisho.
Asante sana, asante sana.
Kukua royo, vile mnaona hawa waheshimiwa tuko royo, ni kitu ya maana sana, si ndio?
Haya.
Wale wanapotea njia, tunawaambia warudi kwa nyumba, sisi tuandamane, tukue pamoja. Asanteni sana.
Embakasi East, Embakasi East. Mjue
ODM, ODM, UDA.
Ongoro, be ready.
Mimi ndo naitwa Swale Dishon Mulinge, standing MP pale Embakasi South. Yangu ni machache. Nasema hivi, mahali kuna wazee hapaharibiki nini? Mahali pana wazee hapaharibiki nini? Sasa mimi nauliza wazee, nataka tukirudi pale mashinani, nichukulie kila mtu akuwe na mtu wake watano watano watano, tujazilie ku, si ndio? Si hakuna wanawake hapa? Si wanawake tumeacha nyumbani? Tuende tu recruit hawa watu eh? Mambo ni two terms, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Wagoro.